Nataka sisi tuchukuliane, nataka sisi tuweni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamanani na kamba Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, wala msirikane. Sisi tuwe ni kitu kimoja, ndio inapotakikana. Salamu, salamu, salamu. Mwenyezi Mungu asema wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala musishindaneni mukafeli na nguvu zenu zikawa ni zenye kuondoka. Watu watadhhaba rihukum, yani nguvu ni upepo. Kwa hiyo nguvu wazitumia ili watumie upepo. Kile chuma kina nguvu, lakini hakifanyi kazi mpaka kibebe ipate upepo. Ile rasasi mpaka ipate upepo, ndio rasasi ni dude ndogo tu, mpaka ipate upepo mkali uweze kurusha. Lile bomu lile mpaka nalo lipate nguvu, ipate sapota. Ndio utasikia watu wanatuma maskadi, makombora. Angalia skadi inatoka Irani nafika mpaka Imarati, nafika Saudia, lakini yote nini? Nguvu. Nguvu yenyewe ni nini? Nguvu ya upepo. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombaneni mkafeli na nguvu zenu zikaondoka. Uislamu ni dini, alislamu dinu wahda, walislamu dinu mahabba, walislamu dinu taawun, walislamu dinu taayush, walislamu dinu ihsan, walislamu dinu iman. Uislamu ni dini ya imani, ni dini ya kufanya wema, ni dini ya taayush, yani watu kuishi na wasiokuwa Waislamu wakaishi nao vizuri. Alislam dinu mahabba, ni dini ya mapenzi. Angalia Bwana Muhammad alipokwenda kule Madina akaona kuna ugomvi mkubwa sana baina al-Ausi wal Khazraj.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ausi na Khazraj wanagombana, wanateta, wanauana, wanapigana, lakini Mtume akaenda akawakutanisha, akaweka mahali pamoja, akawafanya ni kitu kimoja. Waalafa baina qulubihim, akaambia lau litoa zilikuwa katika ardhi na mbingu ungeweza kuwazosha. Yaani Mtume akafanya taalifu, akawazoezesha, wakashikana, wakawa ndugu. Bali Mtume baada ya kuwapatanisha Aus na Khazraj, akasasa akachukua watu wa Maka na watu wa Madina, akaanza kuwafanya kitu kimoja, wa akha baina almuhajirina wal ansar, akawafanya ndugu baina muhajirina na ansar, akafanya ndugu wa kupendana, ndugu wa kusaidiana. Katika ubinadamu hakuna watu waliosaidiana kama mfano wa muhajirina na ansar, hakuna. Kwa sababu mtu alikuwa akimsaidia mwenzake, akimsaidia kumsaidia. Leo angalia watu wanapopendana, mtu anakwenda Madina, mtu wa Madina anakuwa na wake wawili, anamwambia yule mtu wa Maka, katika mke wangu nampenda nani?
Allahumma salli.
Katika wake zangu ukwamba nampenda huyu, basi yeye atapata talaka, tapata talaka, akae talaka, akimaliza aolewe na yule. Yaani mtu tayari kupata talaka mke wake. Mtu kama ana shamba eka 5, basi atamganyia nusu kwa nusu muhajiri. Maana watu wa Madina Ansar walikuwa ni watu wa mashamba, kama watu wa huko baba, watu wakulima, wakulima Ansar. Muhajirina ni watu wa soko, wao kazi yao watu wa mjini, ni watu wa shamba ndio wapelekea wao watu wauze. Kwa muhajirina ni watu wa sokoni, lakini Ansar ni watu wa mashamba. Sasa wakiangalia mashamba yao. Kwa hivyo hizi kazi tusione kwa kazi ni kitu ambacho kwamba Uislamu tunaangalia, Uislamu wapenda kazi, na mitume wote walikuwa wafanya kazi. Bwana Muhammad alifanya biashara, Mtume alifanya biashara, akaenda shamba, akaenda neno biashara sio kama. Bwana Muhammad alichunga mbuzi. Nyinyi mshachunga mbuzi? Nani anachunga mbuzi hapo kaka? Basi sunna ya Mtume Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wara al-ghanam, hajatumizwa mtume yote ila amechunga mbuzi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba kama na wewe akabaka mimi pia nilikuwa Mtume akichunga mbuzi.
Mbuzi ili apate riziki. Na katika ile mbuzi kuchunga ndio kujua kwenda na binadamu, ndio siasa. Yaani mitume katika college yao wanasomea ni wachunge mbuzi. Wakijua kuwachunga mbuzi ndio watajua kuchunga binadamu.
Allah.
Wakiwa hawajui kuwachunga mbuzi na binadamu, wajua mara nyingine binadamu elimu anatoka kwa hayawani. Si nyinyi mnazika ama muziki mtu wake iliteremka aya, ilikuwa hadithi hakuna. Kurabu kunguru ndio fundisha watu kuzika.
Allah.
Mwambia kunguru eh?
Naam.
Kabila kwa Kabila hajua afanye nini, makunguru wawili wakapigana, kapigana na makunguru ndio kawaida mpaka leo wakipigana mpaka mmoja afe. Lakini msifanyeni hivyo, hakuna kupigana, lakini mpaka mmoja afe.
Allah Allah Allah. Naam.
Akishakufa basi wakaja makunguru wengi, wakafua shimo, wakamchukua wakamtia. Ndio binadamu akapata elimu, kumbe mtu akifa anazikwa. Sababu lepo hajui, akaona ni mfu, hajui afanye nini, lakini kunguru akampa elimu. Basi na mbuzi wanakupa elimu ya kuweza kuongoza. Sasa kuongoza vipi? Ukimwona mtu anahurumia mbuzi, basi unatahurumia binadamu.
Allah.
Ukiona mtu anawachunga mbuzi yake, anapeleka kwenye manyasi, anapa, basi na binadamu ataka hivyo hivyo, wenzako wapeleke katika kheri. Ukiweza kuwachunga mbuzi, unajua tena mbuzi muda uko na mashariki, muda uko na magharibi. Watu wengine anashinda kuchunga mbuzi mpaka analeta mbwa sasa amsaidie. Anamsaidia mbwa, anamsaidia namna tena jambo ile mbwa anajua kuchunga eh? Hamumi anaambia basi ataingia kwenye mkongoro ule. Uko mtu anapiga piga mbuzi, mbuzi wana njaa, basi hawajui hawezi kuchunga binadamu. Ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wara al-ghanam. Mtume alichunga mbuzi, Nabii Musa alichunga mbuzi. Nabii Musa aliambiwa na bamkwe, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya, mimi nataka kuozesha katika mabinti wangu wawili, nataka kukuozesha, lakini sharti yangu ni moja tu, ni unitungie mbuzi miaka 8, ukifikisha 10 ni kheri.
Allah.
Basi Nabii Musa ndio hiyo hadithi kwa nini katika Ibn Majah iko imeelezwa sasa mlango babu, yani mlango mtu ajiajiri nafsi yake kwa sababu ya kujiziwia na kutaka mke. Nabii Musa akachunga mbuzi miaka 10. Anataka nini? Anataka vitu viwili. Mwanzo atakapata riziki yake, kisha ataka mke. Na ni vijana ndio nataka navyo, mkitaka kuoa sio mtake kuoa tu, baba anataka mke na fanya kazi shamba, nataka mke, fanya kazi.
Naam.
Basi akachunga mbuzi miaka 10 Nabii Musa, kisha akamalizia maana kwa ni contract hivi, kwa sababu ameambiwa hapati mke mpaka achunge mbuzi miaka 10. Lakini subra hiyo. Sasa tumwambie kijana, sikuozeshe mpaka nichunge mbuzi, lazima mimi nikae na ngoja mtoto wako miaka 5 10 atakataa. Lakini wakaona afanye kazi. Kwa mitume walikuwa ni wakulima, mitume walikuwa ni masarmala wa mbao, mitume walikuwa ni wachungaji, mitume walikuwa ni watengezaji. Nabii Adam ilikuwa yeye ni mkulima, kana harathan. Nabii Adam alikuwa ni mkulima, yani na watoto wake pia walikuwa ni wakulima. Ule Kabil ilikuwa ni mchungaji, ule Habil ilikuwa ni mkulima. Nabii Zakaria alikuwa ni sarmala, tengeza milango, tengeza madirisha, ndio Nabii Zakaria. Nabii Ayub alikuwa ni mkulima. Nabii Suleiman alikuwa akitengeza vikapu, vikapu kisha kiuza. Nabii Daud alikuwa akitengeza majaketi ya chuma, majaketi walanna lahu alhadid, lakini Mungu alipunguzia kazi, akahatumii moto.
Allahumma salli.
Hizi zuma mpaka ukienda kufuta zuma utaona kuna moto, lakini yeye hatumii moto. Hata kutengeneza jembe, shoka, panga, mpaka uwe na moto, utie motoni ile kundu kisha ndio ligonge gonge. Lakini yeye walanna lahu alhadid, tengeza majaketi ya chuma ya kujikinga na silaha. Nabii Idris alikuwa ni mshonaji, kana khayatan, alikuwa akishona, na ndio awali Nabii Idris ndio mtu alifanya mambo mwanzo, ni mtu wa kwanza alioshona, ni mtu wa mwanzo alioandika, kana akiandika barua.
Na mtu wa mwanzo aliotengeza hela wakati wa Nabii Adam kulikuwa hakuna hela, lakini mtengezaji wa kwanza hela alikuwa Nabii Idris, alitengeza hela. Na alipotengeza Iblisi alifurahi sana, alichukua zile hela akaziweka kwenye macho yake, akasema hizi ndio nitawapoteza watu hizi, hizi ndio nitawahuri watu hizi, hizi nitakapohuri watu. Kwa hiyo hii ni kwa darasa kwa kuwa mitume wakifanya kazi na sisi hataka tufanye kazi, lakini muhimu ni umoja ndio unaotakana. Mtume asema mathalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali jasadi wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu jasadi bisari. Mathalul mu'minina, mfano waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, wa ta'atufihim, na katika kusikitikiana kwao katika kupenda. Unajua kupenda mpaka usikitikie, eh? Watarahumi, kurehemiana kwao, kamathali jasadi alwahid, ni kama mfano mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, ikishtaki kiungo kimoja, tadaa lahu sairu jasadi bisari wal umma, yani mwili wote. Angalia binadamu akiuma na kiungo kimoja kitamtia homa na atakosa usingizi. Wewe ukatoka ukalongeka kwenye kidole hiki cha mwisho tu kidogo hichi, au kaingia na mimba katika kidole hichi, basi angalia utakavyokuwa mwanzo. Mwanzo utajutia, utajutia kama mbuzi aliyovunjika mguu, eh? Baada ya kujutia, usiku utolala shekhe, usiku utolala, utakuwa unasikia uchungu. Sasa angalia kile kidole kimeumia, mwili utakuja kupata mtoki, utaona hapa pakuuma. Wewe umeuma kidole kimeumia hapa, lakini mtoki uko hapa, ameshirikiana. Ndio fitawadu kama jasad wali, ndio hivyo, mtoki, homa, kesha, uchungu. Hii ndio tena katika ajabu ya binadamu, hakuna viungo vinavyopendana kama mkono na macho. Mkono na macho vapendana sana. Binadamu mkono kwa vipi? Mtu akiumia mkono anafanya nini? Ikiwa wewe ni mwanamume utastahimili, na kama yeye mwanamke utalia. Unaona na mwingine analia kama tuna dogo, tumeumia. Sasa yeye ule akiumia mkono atalia, macho yatamhurumia, itahurumia ule mkono muumia. Kwa hiyo kuhurumia mkono ni kulia. Unajua macho yanajihurumia yeye mwenyewe binafsi na anamhurumia mwingine. Yaani macho unaweza kulia kwa jambo limepata yeye, unaweza kulia kwa jambo limepata mtu mwingine, unaweza kujililia, unaweza kulia. Sasa unapoumia mkono, macho yatatoka na machozi yatalia. Mkono utapokuona macho yanalia, mkono utahurumia macho. Wewe lia kwa sababu utachukua mkono fanya utafuta machozi.
Allahumma salli.
Ule ulioumia, ule ulioliliwa, baada ya kuona ameliliwa, basi naye amemhurumia. Na wewe binadamu ataka hivyo hivyo, mtu akikuhurumia na wewe umhurumie.
Naam.
Waswahili wanamsema kwambia, ukibebwa usibebeka, ukibebwa bebeka, na ukibeba usichezeshe maguu ukamuumiza aliyokubeba.
Allah.
Mtu amekubeba hapa, wachezesha maguu tu, kuna utamchokesha wewe. Na ita kidogo ujikazikaze msaidie, lakini wewe ujichezesha maguu kwa hiyo ukibeba bebeka, ukibeba bebeka. Mkono wahurumia macho na macho wahurumia macho kutoka machozi utafuta kwa mkono. Basi sisi ataka kama mathali jasadi wahid, tuwe sisi kama mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhun, ikishtakia kiungo tadaa huitana usaja bisaruma. Tukimalizia, bwana mmoja alikuwa na watoto 7. Sasa yule bwana mzee akawa anakufa. Alipokuwa anakufa akawaita watoto 7, watoto wake 7 akawaita. Akawaambia njooni, na kila mtu aje na fimbo yake, kila mtu aje na fimbo yake. Watoto wakaja na fimbo zao, fimbo 7. Akaambia nataka kuwapa mtihani, hebu hizi fimbo 7 zote zikusanyeni mahali pamoja mfunge. Wakakusanya fimbo 7 wakazifunga. Haya, sasa atakaye kuzivunja zote hizi nitampa zawadi, atakaye kuzivunja zote nitampa zawadi. Haya, kila mmoja avunje. Mmoja akachukua ile akashinda. Unajua utakuja na vunja hapa akashinda. Wengine na hivi akashinda, wote wakashindwa. Akamwambia ameshindwa.
Haya, kila mtu achukue fimbo yake. Kila mtu akachukua fimbo yake. Alipochukua fimbo yake akaambia sasa vunjeni. Kila mtu mara moja tu. Akaambia huu ni mfano. Watoto wangu kuweni wamoja, msitete, msigombane. Akamwambia nyinyi mkiwa wamoja hakuna atakayeweza kuwavunja, lakini mkigombana mtavunjwa. Na ndio shetani. Shetani siku zote ni kama mbwa mwitu, anakula ule kondoo alikuwa kando. Mbwa mwitu akiona kondoo wamefuatana hawakaribia, anaogopa. Japo kondoo yenyewe anakufanya kubwa atalia tu, lakini anaogopa. Lakini akiona kondoo mmoja uko kando, anafanya nini? Anaenda kumfuatia, kwa sababu mtaka yule aliyoko kando. Na nyinyi mkiwa mtepukana, itakuwa ni kama mfano wa kondoo na mbwa mwitu. Sasa kama wanangu, mkishikana, mkipendana, hakuna kuwavunja, lakini msipopendana basi mtavunjwa na maadui. Wajua vita vya ndugu, vita vya majirani vinatoka katika sababu tatu. Vita vyote vya kifamily ni sababu tatu. Family yote moja katika sababu tatu, na mtaangalia hakuna sababu ya nne. Sababu ya kwanza ni mirathi. Wamedhulumiana mirathi, wewe umechukua mirathi, wewe umechukua mashamba, wewe umechukua mbuzi, wewe umechukua nyumba. Yaani wana kesi, ukienda kwa kadhi utaona kesi ya mirathi ni nyingi kushinda kesi nyingine. Kwa sababu ya kwanza ni mirathi. Sababu ya pili ni wake. Samahani kina mama, hawake pia uchangia kutetesha ndugu, ukutia maneno wakakujaza wakajazika. Ndugu yako hakupendi, ndugu yako atakuwaje hakupendi, ndugu yako koroga, ndugu yako atakoroga vipi? Ndugu yako nini? Atakuwa ukienda ukirudi maneno ni hayo. Mpaka Waswahili wakamwambia kinolewacho unoleka. Kinolewacho kitu kikitwa makali, ushika makali. Wewe kwa bamba tu nitie makali, utaweza hata kuchinja mbuzi. Na alikuwa alichinji, lakini limetiwa makali. Hiyo ndio kitu cha pili. Kitu cha tatu ni watoto. Watoto pia wanagombanisha wazee, watoto hawa. Innama amwalukum wa auladukum innama adatu hasmi, si vingine mali yenu na watoto wenu ni fitna. Haya mali na watoto ni fitna. Watoto watateta, ni wazee mtaingia. Tena ajabu tu watoto watateta, mtaona huyo, nyinyi mtateta kisha wao wenyewe watafatana. Wao watoto kitu kimoja, nyinyi mmeteta kwa sababu yao, wao wamoja, nyinyi mmeteta. Kisha kwa mpumbavu utakuwaje mtoto akuteteshe? Bali wengine uteteshwa mpaka na mwalimu. Mwalimu amemchapa mtoto, wewe unakuja madrasa chuoni unamtukana mwalimu. Mwalimu gani wewe unamchapa? Tena nitakupeleka polisi, nitakupiga mimi. Amfundisha mtoto wako. Kwa hivyo siku tatu tutahadhari sana, mali na wake na hao ndio wanaogombanisha. Na vita vingine ni hubu dunia, kupenda dunia. Hubu dunia rasu ndio kichwa cha makosa yote, nakuwa na sultani. Kila mtu anamdhania vibaya mwenzake. Huyu anamdhania imamu anakula pesa za msikiti, huyu anamdhania katibu anakula pesa za msikiti, huyu anamdhania msimamizi anakula pesa za msikiti. Na pengine mtu hutoa yeye pesa zake, lakini anakula pesa za msikiti. Watu wanagombania uongozi kwa sababu kuona mwenzao hata anakula, kumbe yeye ule mwenzake kana anakula kidogo kidogo kama ndege, anakula kama ndege, lakini yeye anakula kama papa yule samaki. Yeye anakula kama papa yani anamiza zote. Yule anakula kwenye maji kama yeye, lakini ndio mzima unaipigia wewe. Kisha unapiga ndoo ndio ataka kudondosha mwenye kula kwenye ndoo. Itakuwaje? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una al-qawla hasana. Wallahu rasuluhu a'lam.